Sasa tuwasikilize wakazi wa maeneo mengine katika kaunti hiyo hiyo ya Kiambu iwapo wana utayari upi wa kumsubiri kinara huyo wa Azimio Raila Odinga katika mhadhara wa leo.
Sasa tukianza haya maandamano, kumaanisha biashara zetu leo zimefungwa kabisa kwa sababu ya hii. Kwa nini? Sababu gani? Manufaa yapi ya maandamano yataleta? Ni nini hiyo? Huwezi kaa chini mzungumze, muelewane, ujaribu kupeana suluhisho kama unayo, na kama hauna ni haki upatie ile serikali ipo haki ya kuendesha hii serikali kwa haki na uadilifu.
Sisi hatutaki maandamano, na sisi watu wa Kiambu si watu hatujazoea na hata hatujawahi funzwa na wazazi wetu kufanya maandamano. Sisi ni watu wa kuchapa kazi. Kwa hivyo baba kama anataka uhusiano wetu na yeye ni akuje tufanye kazi, lakini si maandamano. Mambo ya maandamano Kiambu hiyo sisi watu wa Kiambu hatutaki.
Na kama baba ako na issues na serikali, anatakiwa kubook appointment na rais, waende waongee, baadaye ya kuja kwa uwanja huku kuharibu watu vichwa. Nafikiri hiyo maandamano haina maana, wanatakiwa kuongea kama viongozi. Hii nchi yetu ni kubwa kuliko kila mtu yeyote.
Sasa kupanga maandamano ni kama anajaribu kutatiza ile mipangilio ya serikali ambayo serikali ya His Excellency William Ruto imepanga. Kuja hapa Kiambu hakuna maana yoyote kwa sababu wana Kiambu waliamua na wakachagua kwa kura nyingi ile serikali ya Kenya Kwanza ambayo iko.
Party leader yetu ni Raila Amolo Odinga, lakini mimi nasema akikuja pande ya Kiambu akuje, amekaribishwa, asalamie watu wake wale walimpigia kura kama Mkenya, kama opposition leader. Lakini mambo hii ya maandamano pande yangu sijakubali. Maandamano sio solution ya kusaidia Wakenya kwa saa hii, na mimi naomba my opposition leader Raila waone atumie mbinu ingine, hata kama sasa ni serikali anasema kura ilipotelea, lakini atumie mbinu ingine, si ile mbinu ya 2013, si mbinu ile ya 2017, tumie mbinu ingine ya kuongea na Wakenya.